Of course kuna mambo mengi sana ambayo yamesemwa kuhusiana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuachana, lakini siku za nyuma tulihisi ni uzushi. Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa ilisemekana wameachana toka mwezi wa pili, na ishu hiyo ilikuwa ni baada ya Diamond Platnumz kusemekana kwamba amefumaniwa Kenya. Lakini baadaye Diamond Platnumz na Tanasha Donna ilionekana wako safi kabisa, na baadaye wakatoa wimbo wa Gere. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni wimbo ambao umefanya vizuri kabisa. Lakini taarifa ambayo tunakuja kupokea usiku wa jana inasema kwamba kweli kabisa Tanasha Donna na Diamond Platnumz wameachana. Of course kuna baadhi ya watu ambao wamefurahia hiyo issue, lakini pia asilimia ya watu wengi sana wamehuzunishwa na hiyo issue na kumwonea Tanasha Donna huruma, kwani toka mara ya kwanza walimuonya Tanasha Donna na kusema kwamba ipo siku atakuja kuachwa na Diamond Platnumz kama vile ilivyomtokea Hamisa, kama vile ilivyomtokea Zari the Boss Lady. Sasa siku ya jana usiku tunakuja kupata taarifa kwamba kweli Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameachana. Na hizi ni sababu ambazo watu walihisi toka mwanzoni kabisa kwamba huenda kweli Tanasha na Diamond Platnumz hawako pamoja. Na usiku wa Ijumaa mwanadada Tanasha Donna alikuwa na show nchini Tanzania ambayo ilifanyika katika club ya Element. Lakini cha kushangaza zaidi, watu wengi sana kutoka familia ya WCB hawakushow support ya kutosha kama ambavyo ilikuwa kawaida. Na usiku huo huo Lavalava pamoja na Meja Kunta walikuwa wana show Maisha Club, lakini asilimia kubwa ya watu wengi walienda kwa Lavalava pamoja na Meja Kunta, huku Tanasha Donna hakwenda na mtu yoyote kutoka Wasafi. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza kabisa tosha ambayo inasema kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawako pamoja. Msanii Diamond Platnumz alimpa support Tanasha Donna kwa kuposti tu hiyo picha, baadaye akaja kuifuta hiyo picha ambayo ilionyesha na msapoti Tanasha Donna kwamba ana show Element. Hayo yote yalipata kutokea siku ya juzi na watu wengi sana wakashangazwa kwa nini hakuna hata mmoja wa Wasafi ambaye amepata kujitokeza na kwenda mpaka Element kwa Tanasha Donna. Lakini usiku wa Jumamosi, usiku wa jana, mwanadada Tanasha Donna moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo mara nyingi sana huwa anaposti vitu mbalimbali kuhusiana na kazi zake, lakini siku ya jana aliamua kufunguka mambo mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 1. Lakini kabla hajafahamiana na Diamond Platnumz alikuwa na followers 400,000 tu, sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 1. Tanasha Donna kupitia ukurasa wa Instagram siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa alipata kuandika maneno mengi sana na watu wengi sana tumeshangazwa, kwani Tanasha Donna ni mtu ambaye mara nyingi sana anavumilia, ni mtu ambaye mara nyingi sana hapendi kuweka mahusiano yake public wala lawama zake au emotional zake kupitia mtandao wa Instagram. Lakini siku ya jana amepata kuandika maneno haya akimaanisha kwamba yeye na msanii Diamond Platnumz sasa hivi hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Mwanadada Tanasha Donna ambaye mpaka sasa hivi ana mtoto mmoja wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior, na Tanasha Donna ana miaka 25 tu, amepata kuandika maneno haya moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na Watanzania wengi wameonekana kumwonea huruma mkubwa sana Tanasha Donna. Mwanadada Tanasha Donna ameposti picha moja na ameandika maneno yafuatayo. Amesema, kamwe siwezi kuuza nafsi yangu na hivyo siwezi kurudi tena nyuma. Hayo ni mambo ambayo mwanadada Tanasha Donna amepata kuandika, lakini pia amesema hakuna kitu kizuri kama kuwa na moyo msafi kabisa, moyo ambao hauna matatizo yoyote, kwa sababu hiyo itakufanya ujisikie una amani kabisa, lakini pia hakuna hata thamani ya pesa ambayo inaweza ikakufanya ujihisi kwamba wewe ni mtu mwenye amani na mtu ambaye una viwango vyake. Hayo ni maneno ambayo mwanadada Tanasha Donna amepata kuandika moja kwa moja kupitia Instagram, akielezea hata kama mtu ana pesa kiasi gani, lakini pale ambapo utaamua kujiwekea viwango fulani katika maisha yako, katika malengo yako, Hakuna mtu ambaye atakusumbua, lakini pia hakuna kiwango cha pesa ambacho kitakusumbua endapo pale ni mtu ambaye unajitambua. Of course kuna tafsiri mbalimbali ambazo Tanasha Donna ameziweka kupitia hizi posti, lakini watu wengi tunahisi kwamba pamoja na pesa za Diamond Platnumz, mwanadada Tanasha Donna amesema kwamba pamoja na pesa za Diamond Platnumz, lakini pale ambapo mtu atakushushia thamani kutokana na pesa zake kwa namna moja au nyingine, usikubali kushushwa thamani. Na Tanasha Donna amekataa kata kata kushushwa thamani na Diamond Platnumz kutokana na pesa zake, umaarufu wake. Tanasha Donna amesema kwamba hawezi kuuza nafsi yake. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo Tanasha Donna amepata kuandika na kuongea siku ya leo. Instagram kuna watu wengi sana wameanza kuposti picha mbalimbali na kumshauri Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha Donna, tulikuonya mara ya kwanza kabisa kabla hujawa serious na Diamond Platnumz, tulisema kwamba huyu mwanaume kuna siku tu atakuja kukuacha, lakini leo imekuja kutimia kwamba Tanasha Donna ameachwa na Diamond Platnumz. Ni story ambazo kiukweli kabisa mimi kama mimi sijafurahishwa nazo, kwani Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke mwenye sifa, mwenye kila sifa ya kuwa na Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya sana Diamond na Tanasha Donna sasa hivi wameachana. Hivi tunavyoongea, Diamond Platnumz yuko Marekani na Tanasha Donna yuko hapa Tanzania, lakini Tanasha Donna ameingia kwenye studio nyingine za hapa Tanzania ambazo hazipo nyumbani kwa Diamond Platnumz wala hazihusiani na Diamond Platnumz. Hizo ni studio ambazo aliposti siku ya jana. Watu wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna amejipatia nyumba yake tena hapa hapa Tanzania. Lakini siku ya Jumamosi mwanadada Tanasha Donna alipata sapoti kubwa sana kwa Tanzania alipokuwa na muonekano wake Element. Watu wengi sana walienda pale, lakini pia watu walionyeshwa kwamba wanapenda kile kitu ambacho Tanasha Donna anakifanya. Hivyo basi kupitia mtandao wa Instagram Tanasha Donna alishukuru Watanzania wengi ambao walijitokeza kwa wingi sana pale Element. Ijapokuwa hakuna mtu wa Wasafi ambaye alijitokeza maeneo hayo.
Touch of Star.